Habari za asubuhi. Mimi naitwa Naike, ni mkurugenzi wa CV People na pia ni mwanzilishi wa WIMA, Women in Management Africa. Msimu wa pili wa utoaji wa tuzo za kuwapongeza viongozi barani Afrika unaojulikana kama WIMA Awards unatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi tarehe 24 April, Mtana Hall, LAPF Tower, jijini Dar es Salaam. Tunayo furaha kubwa kutangaza hii tarehe yetu mpya ya utoaji wa tuzo za viongozi wanawake viongozi kwa mwaka 2021. Hii ni baada ya mabadiliko yaliyofanyika mnamo mwezi wa Machi kutokana na msiba uliotufikia wa taifa letu wa rais wetu Magufuli. Utoaji wa tuzo za WIMA kwa mwaka 2021 utafanyika hiyo tarehe 24 kama nilivyosema hapo mwanzo katika ukumbi unaoitwa Mtana Hall LAPF Tower. Tuzo hizi zilianza rasmi 2019 kwa dhumuni la kutambua zaidi na kupongeza wanawake wanaofanya vizuri katika nafasi mbalimbali za uongozi hapa nchini na barani Afrika. Tunajivunia kuwa sehemu na hadithi ya mafanikio ya wanawake viongozi mbalimbali hususan hapa nyumbani na nje ya Tanzania kupitia tuzo hizi za WIMA Awards. Kwa mwaka huu tumeongeza vipengele saba ikiwemo SDG Female Champion, WIMA STEM Awards, Next Gen WIMA Awards, He for She Leadership Award, WIMA Abilities Award, WIMA Lifetime Achievement Award na Exemplary Female Leadership during COVID-19. Tuzo hizi ni za wazi na kila kipengele wamepatikana washiriki baada ya kuchaguliwa na kupigiwa kura za umma. Zoezi hili lilifanyika kwa takriban miezi 2 na washindi ndio watatangazwa siku hiyo ya Jumamosi tarehe 24 April. Nina imani kubwa kuwa tuzo hizi za WIMA zitabaki kuwa tuzo kubwa zaidi hapa Tanzania na barani Afrika katika kuhamasisha na kutambua wanawake wanaofanya vizuri katika nafasi za uongozi mbalimbali. Lakini hatujaweza kufanikisha hili tukio sisi peke yetu. Tuna watu mbalimbali ambao wameweza kutusapoti na kutudhamini ili tuzo hizi zifanyike, ikiwemo KCB Bank, NMB Bank, CRDB Bank, Coca-Cola, Engender Health, UN Global Compact, Standard Chartered Bank, Windhoek, Revolution Events, Clouds Plus, G4S, Tanzania Standard Newspaper, CRDB, Hugo Domingo, at Soko, Equity Bank, Total, NBC na CV People Tanzania na Seki Land of Fashion. Hawa ni wadhamini wetu ambao wametufanikisha kufikisha hizi tuzo. Asanteni.
Ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Niliye mbele yenu naitwa Yolanda Urio, ni mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja CRDB Bank. Leo hii tuna furaha kubwa kujumuika nanyi kwa siku ya leo katika kilele hichi cha mwendelezo wa kutoa tuzo za WIMA. Tuzo hizi ni mahususi kwa wanawake chipukizi au wanawake viongozi ambao tunapenda tuwatambue katika maketi yetu. Sisi benki ya CRDB tumefurahishwa sana na tunashukuru na kuwapongeza waandaaji kwa kutuhusisha na kutukaribisha kuwepo siku ya leo. Tungependa pia kuwafahamisha katika benki ya CRDB tuna uwiano mzuri sana wa wanawake na tumejaribisha sana kuweka uwiano huo katika asilimia 46 wanawake na asilimia 50 wakiwa wanaume. Benki ya CRDB pia inapenda kuendeleza wanawake kwa kupitia program ambazo tunazianzisha pale pale ndani, ambazo hizo program sisi kwetu tunaziita SHE. Katika program hii ya SHE imeweza kutoa wanawake ambao ni chipukizi, ambao tunatambua hawa wanawake wanapenda kushika nafasi mbalimbali baadaye, na ndoto zao zikiwa kubwa kabisa zikielekea kwenda kushika nafasi za uongozi, aidha katika biashara au katika makampuni au katika taasisi mbalimbali, na pia vile vile wana hamu ya kushika nyadhifa mbalimbali katika uongozi wa kiserikalini kama vile rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Hizi ni ndoto zetu za CRDB.
Wafanyakazi wa kike wa KCB tunataka waende wakashike ngazi za uongozi. Kwa hiyo wanafanya nini kufikia hapo sasa? Tuna program nyingi ambazo zinawasaidia ili waweze kufika huko. Tuna Women in Leadership ambako tunawafundisha wale wafanyakazi wa kike ambao wameonyesha kwamba wana uwezo. Kwa Kiingereza tunasema wana potential. Tunawafundisha, tunawasaidia, tunawatrain ili waweze kufika kule na baadaye tunawafanyia mentorship. Nashindwa kuitamka kwa Kiswahili, lakini mentor ni kumsaidia mtu, unakaa naye kwa muda mrefu kumwelekeza, kumsaidia ili aweze kufika anakotakiwa kwenda. Lakini mbali na hiyo pia tuna policies ambazo ziko zinawasaidia wafanyakazi wa kike ili waweze wanakofika. Lakini program zingine ambazo ziko kwenye community kama ukiangalia WIMA wanafanya, pia tumeenda tukaangalia wafanyabiashara wanawake. Tukawajia na programu yetu inaitwa Tujiajiri. Tujiajiri ni program ambayo unafundisha watu darasani uweledi wa kibiashara, utunzaji wa fedha, utunzaji wa kumbukumbu, mambo ya masoko, mambo ya government policies, mambo ya nani ya legal, kuformalize business zao, yani kuzifanya ziwe formal. Tunawafundisha darasani na baadaye tunawafuata kwenye biashara zao, tunawafundisha tena kuona kwamba kile alichosoma darasani amekiweka kwenye biashara kinaleta uendelevu kule. Lengo letu ni kwamba biashara zao ziwe endelevu na zisiwe zile za kufanya ili upate hela uende nyumbani ukale. Kwa hiyo hiyo pia KCB Bank inafanya. Lakini ukiangalia dunia nzima inaongelea SDG goals, yani zile development goals ambazo zimewekwa ili kuleta maendeleo ya dunia nzima. KCB pia tunapambana na hizo sana. Na ukiangalia kwa upande huu wanawake, kuna ile moja ambayo ni gender inclusion na nyingine ni financial inclusion. KCB Bank tunapambana na hizo kuhakikisha kwamba wanawake wanakuwa ni pamoja na watu ambao kifedha wanafikia fedha kirahisi, na mambo ya huyu ni mwanamke hawezi, tunaona kwamba hiyo haiwezekani na inawezekana kwa yeye kwenda mbele. Kwa hiyo wanawake tuna support sana hiyo. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana kwa support WIMA kwa hii initiative yao ambayo wanaifanya ama hii program ambayo wanaifanya, ambayo tunaamini kabisa italeta weledi kwenye nchi yetu na itaongeza wanawake wengi kwenda kwenye nafasi za juu na itawaonyesha wale ambao tayari wako kwenye nafasi za juu lakini hawajulikani ili wapate kujulikana katika hii nchi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hilo. Baadaye kidogo tutawakabidhi hela yetu ambayo tumepanga kuwapa WIMA ambao tayari tumeshawapa. Hapa tunafanya kufanya formalization. Asanteni sana.